Mambo vipi mtazamaji wa MpenjaTV? Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Leo MpenjaTV kwenye Wasemavyo tuko maeneo ya Tabata Bima, mtaa unaitwa Umoja Road, na nimekuja kuzungumza na wadau lakini pia wapenzi wa soka kutoka hapa Tanzania waweze kutuambia ikiwa Yanga Sports Club katika ligi kuu ya NBC wamecheza michezo 18, wameshinda michezo 15, lakini wametoa sare michezo mitatu. Wanaiona wapi washabiki wakiangalia, je, ubingwa utarudi kwao ama mambo yatakuwa yako vipi? Endelea kukaa nasi MpenjaTV kuweza kuhakikisha hupitwi na chochote ambacho kinaendelea hapo. MpenjaTV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na wa uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XC MG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume original na za kijanja zaidi, bila kuwasahau Vunja Bei ni wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Washabiki na wadau wa soka wanasemaje kuhusiana na Yanga Sports Club? Ubingwa utarudi kwao ama wanaitazama vipi? Mambo mzima?
Poa. Ah, nipo poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdul Benzema Lion.
Benzema Lion.
Yeah.
Kweli?
Lion Square Simba.
Sifa yako kubwa wewe unafanyaga nini hapa?
Mimi songo kubwa rafiki yangu, mimi dereva Uber.
Huna baya.
Sina baya.
Kwa wanaongoza kupanda hizi Uber ni wanaume au wanawake?
Totos.
Toto za wanawake. Unahisi ni kwa nini?
Kwa sababu ni usafiri fulani vya chap chap kile. Chap chap.
Wanawake hawapendi shida.
Kishida.
Aya, tuje tuzungumzie kuhusiana na wewe kwanza ni shabiki wa chama gani?
Ah, mimi Simba.
Wewe Simba basi bila shaka mtani wa jadi unamuona kila siku anakukimbiza, yuko kileleni. Mechi 18 kashinda 15, akatoa sare ya michezo mitatu. Unamuona wapi kwenye kutoa ubingwa?
Ngoja kidogo nishushe na soda kwa sababu Simba naiona mbali sana. Cha kusema tu
Sasa Simba Yanga, ujue hapa Yanga ujue ndo anaenda nini yupo kileleni.
mi Simba bwana, mimi au mimi Yanga unanichanganya, mimi Simba bwana.
Sasa si ndo mtani wako wa jadi?
Mimi watani na kweli wananikimbiza, lakini kama unavyojua usimsifie anayekukimbiza msifie na mkimbiaji.
Na anakukimbiza ujue. Kwa hiyo ubingwa anachukua achukui?
Achukui.
Kwa nini achukue?
Achukui, sisi tupo.
Kuna mzee wa kutetema kule. Kuna Feisal Salum, kuna Chico Ushindi.
Mayele. Yaani hao wanatangulia tuna basikeli ya miti.
Daktari Aucho.
Waambie kazi wanayo. Tuwape salamu.
Anasema tuwaambie kazi wanao na wape salamu. Acha tuone na wengine wanasema vipi. Mbona mnanikimbia jamani? Mwananchi, mwananchi una baya. Mambo.
Safi, niambie.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Mr. Mawazo.
Umependeza na uzi wako ya.
Nashukuru, ndo kawaida yangu, si unajua?
Kawaida yako kupendeza.
Ndio kawaida yetu, tuna furaha. Huu mwaka wetu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mawazo.
Mawazo, ukiangalia mnaweza mkatoa ubingwa katika michezo 18, mmeshinda 15, lakini pia mmetoa sare michezo mitatu. Ubingwa mnaochukua msimu huu.
Huu ubingwa sio swala la kuuliza. Yaani kwetu ubingwa ni kawaida. Sisi ni kawaida, ni kawaida yetu.
Kawaida vipi bwana, wakati misimu minne iliyopita mjachukua?
Sisi ndio tunaongoza mara 27 kuchukua ubingwa, ndio timu pekee yenye historia hapa Tanzania. Kwa hakuna timu yoyote ambayo inaweza kufikia historia yetu. Kwa hiyo nataka tuwaelezeshe kama tunachukua ubingwa inakuwa mara 28 na tuliwaachia. Kwa sasa tumewapoteza na tunawapoteza. Yaani Yanga ni Yanga ambayo inachukua ubingwa bila kupoteza. Tofauti ilivyofikia Yanga ile tuliotoka huko nyuma, Yanga ni ya GSM. Yanga watu wana enjoy. Nadhani kama umeona jana KMC ndio mechi yao kwanza walisema tunapoteza, anakuja Azam tunakongota, tunakuja FA, anamalizia Simba ndio tunapoteza kabisa. Ndio watu waambia Yanga ile sio Yanga hii. Yanga hii ina striker huyu mmoja, Yanga hii kuna striker watatu.
Kwa kumbe Mayele akichukua Kaizer Chiefs, wanaosema kama kuna tetesi ujue zinasema Mayele anatakiwa Kaizer Chiefs. Kwa hiyo akienda ubingwa vipi sasa?
Akienda ubingwa kwani yule anamalizia ligi, hawezi kumchukua kati ya ligi. Yule anamalizia ligi hata akiondoka tunachukua Mayele mwingine.
Kwa hiyo mko tayari mchukue msimu huu, misimu inayofuata huko fresh tu Simba akichukua.
Sisi ndio tunasema Yanga tushaanza. Yaani tukichukua hapa sasa wanajua wenyewe. Hiyo si mara tatu mara nne, sisi tulichukua mara tatu au wamechukua mara nne, umetuzidi mara moja. Ila tukishaanza hapa nadhani ndio tunaendelea.
Katangulia baiskeli ya miti. Ubingwa nao Simba.
Kwa hiyo ubingwa unarudi kwa Simba.
Kwa Simba mwenyewe Mnyamwezi. Mnyamwezi King, mfalme wa pori.
Hawezi kuchukua.
Kwa nini asichukue?
Ndivyo alivyo, anatanguliaga tu, ndivyo alivyo. Sisi tupo vizuri na tunaweza kuchukua ushindi.
Lakini wapo wakina Mayele kule, wakina Aucho, Feisal, Tiba Zonkiza.
Mayele kitu gani? Si wenyewe wapo, kina Sako wote wapo. Na si wapo.
Na si wapo. Waona sisi tutachukua ubingwa.
Wewe unamwambiaje?
Hawawezi.
Sasa hilo ni swali tena, Yanga kama Barcelona.
Wanasema mnatanguliaga tu afu baadaye wanawapita.
Sasa safari tushafika. Safari tumetangulia na tumefika.
Nini kinakupa ujasiri?
Ujasiri anao Mayele, kama Mayele.
Akiondoka Mayele
Kitu cha kwanza, kitu ambacho hawaelewi, neema zote za Yanga zimeletwa na jezi yetu ile. Unaona ile jezi ile? Unaona ile midoli midoli ile? Ile midoli ile ndio imeleta baraka zote hizo unazoziona sasa.
Katangulia tu msimu wa 4 hiyo anafika, yani sina hata wasiwasi naye. Msimu wa 4 waga natangulia hivi, nikija mimi mwanaume nafanya kazi yangu, namaliza, nachukua kikombe. Yeye acha atangulie kwa pointi za kuhesabu. Mimi natangulia juu kwa kuchukua kikombe. Hapo lipo nakuja tu mimi mwenyewe nitamshusha tu. Yeye mwenyewe ana wasiwasi mpaka hapa alipo. Yaani angalia point alizoniacha, lakini bado ana mashaka, anamwaza mnyama. Kwa hiyo sina wasiwasi. Mimi ni bingwa mara 5 nachukua.
Huna wasiwasi.
Sina shaka, bingwa mara 5 nabeba tena.
Kwa hiyo mtani unamwambiaje?
Ajiandae tu. Yaani yeye ajiandae, asione ligi kama kachukua. Mimi nakuja. Na afahamu kabisa, mimi najua kabisa. Huwa kichaa poni kinatulia tu. Hii ni kawaida yake, kaongoza tu. Mimi nakuja. Ila afahamu. Kichaa kinatulia kiponi, ila afahamu.
Mwanzo mwisho wanakaa mwaka huu. Mwaka huu na ile kombe la ligi tunabeba mwaka huu.
Mnabeba vipi wakati wenzenu wanaongoza ligi na wamewacheni ujue mbali?
Chupuli chupuli hawa. Hawana lolote. Hizi mechi za mwishoni sisi tunakuja kwenye revenge. Unajua bingwa anatokea kwenye revenge. Sio huku mwanzoni. Huku mwanzoni papatu papatu tu ya mwanzoni, ila bingwa ni yule anayemaliza filamu ndo bingwa. Kwa hiyo bingwa anakuja. Mwaka huu haya makombe mawili tunataka sana sana. Tukianza na ile la kafu hii, tunataka hili la shirikisho hili ndo tunataka kwanza tujitofautishe na wenzetu.
Shirikisho Afrika, eh?
Yaani tuwe tofauti na wenzetu, tufanye kitu ambacho hivi vingine tumefanya vitu ambavyo hawajawahi kufanya. Tunafika robo, tunacheza robo kafu, tunacheza robo federation, makundi na nini hawajawahi kufanya, lakini tunataka tufanye zaidi sasa. Tuwaoneshe sisi ni Simba. Sisi ndo Simba ya Tanzania.
Kwa hiyo na leo mnachomoa zidi ya ASEC.
Hii memo si kabisa, mbona raha tu. Yaani tushamaliza. Ni muda, sema hatujajua nani atafunga, ila tushafunga. Matokeo tunayo, tushashinda, ila sasa shida ni kwamba hatujajua nani atafunga na magoli ni mangapi, ila tayari leo tunalala na pointi 10 kileleni juu. Raha zetu, kwa raha zetu tuna enjoy mama.
Ni washabiki lakini pia wadau wa soka kutoka Tabata Bima, mtaa wa Umoja Road, wakiweza kuzungumzia ni namna gani ambavyo vile Yanga Sports Club katika michezo 18 ya ligi kuu ya NBC wameshinda michezo 15 na wametoa sare michezo mitatu. Je, watatwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC? Inaitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, Mpenja TV. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Anapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume original na za kijanja zaidi. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.